Takriban vijana 22 wamesaidiwa mchango wa mahari kutoka katika taasisi ya Radio Adhana kwa ajili ya kufunga ndoa ili kujinusuru na mambo machafu. Kufuatia hali hiyo, Radio Adhana wameanzisha mradi wa kuwasaidia vijana wasiokuwa na uwezo kwa ajili ya kutekeleza sunna ya kuoa kwa vijana hao. Akizungumza na EL-BAHSAANY Media Group, mratibu wa mradi wa kuwasaidia mahari vijana wasiokuwa na uwezo, Ustaz Ali Hamisi, amesema mradi huu wa ndoa umewalenga zaidi vijana wasio na uwezo na kuwapatia mahari ili waweze kufunga ndoa. Ustazi Saidi Suleimani kutoka Radio Adhana amesema lengo la kuanzishwa kwa mradi huo ni kuwawezesha katika sunna ya ndoa pamoja na kuwapatia mahari ili kuweza kutekeleza jambo hilo. Pamoja na hayo, amesema wanatoa elimu kwa vijana wote ambao watafungishwa ndoa kupitia mradi huo ili waweze kutulia katika ndoa zao. Baadhi ya wazazi waliosaidiwa kupatiwa mahari kwa watoto wao wametoa shukurani kwa uongozi wa Radio Adhana kwa kuanzishwa mradi huo na kuwaomba waumini kujitokeza kwa wingi katika kuchangia mambo ya kheri na kutaraji malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumla ya vijana 22 wanatarajiwa kufungishwa ndoa ambao wamepatiwa mahari na taasisi ya Radio Adhana, ambapo vijana 11 wa kiume wamepewa mahari kwa ajili ya kufunga ndoa. Kati ya hao vijana 7 wamepewa fedha taslimu 700,000 kila mmoja, na wengine wamepewa vitu vya samani, vitanda, kabati na magodoro. Mariam Saidi, EL-BAHSAANY Media Group.